Nilikuwa nataka kunena kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Na nilipoingia asubuhi nikakaa pale nikiomba, Mungu akanipa andiko lingine. Na nilipoenda nikakaa chini nikaliangalia, nikasema nitalinena hata kama silijui na silielewi. Kwa hivyo tunazungumza pamoja, tunajifunza pamoja. Na inaomba tu Roho wa Mungu akinizungumzia akuzungumzie wewe. Bwana asifiwe. Naomba tu Roho Mtakatifu wa Mungu akininenea akunenee wewe, maana hata mimi ni jambo nisilolijua. Lakini Bwana atatufunza zote pamoja. Maybe ni andiko ambalo nimelisoma kwa siku nyingi, lakini Bwana amenipa asubuhi. Nasoma Luka 14 kuanzia 15. Na tutasoma verse moja moja kwa sababu hata mimi nataka kusikia. Hili sio lile wanga nimeandaa nimelijua. Kwa hivyo hata mimi nataka nisomee verse moja moja nikisikiza tu. Tazama.
Luka 14 mstari wa 15. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe. Biblia inasema alipomaliza kunena hayo, kuna mtu alikuwa ameketi pamoja katika meza naye, na huyo ni Yesu Kristo. Na akamwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Na tuliposoma, tunapochukua meza ya Bwana kila siku, mimi huambia kwamba mkate ulilinganishwa na mwili wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Yesu anawaambia heri yule atakayekula mwili wa Kristo katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wamekula mwili wakiwa nje ya ufalme wa Mungu. Watu wako kanisani ndio, lakini wako nje ya ufalme wa Mungu. You are even in that nation but outside the kingdom of that nation. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Ukiwa mahali pale katika nchi ile, lakini mawazo yako yako nje. Ukiwa kanisani, lakini roho yako haijaingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu akasema heri tu mtu yule atakayekula mkate akiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maneno mengine, heri yule atakayeingia kanisani na awe ndani ya Mungu, akilikula neno ile la Kristo, akiukula mwili wa Kristo, akule akiwa ndani ya Mungu. Maana kuna watu wengi sana hula mkate wakiwa nje ya Mungu. Kuna watu wengi sana husikiza neno, wanahubiriwa miaka nenda miaka rudi, lakini bado wako nje ya ufalme ambayo huwa tunahubiri kila wakati. Bwana asifiwe. Niteremke kidogo. Kuna watu wengi sana huwa makanisani siku ya leo. Kuna watu wengi sana ambao husikiza neno siku ya leo, iwe ni kupitia kwa runinga, iwe ni kupitia kwa redio, lakini wamesikiza neno, wanaharibu wakati wao, wameketi chini, wanasikiza neno, lakini hawajaokolewa na Bwana. Yesu akasema heri yule anayekula mkate akiwa ndani ya ufalme. Maana kuingia ndani ya ufalme ni kupitia kwa wokovu, kwa kumkiri Kristo Yesu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikufa kwa sababu yako. Unapomkiri Kristo, unapokiri dhambi zako, unaokolewa na Mungu, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwa ndani ya ufalme utasikiza neno ukiwa ndani, utafurahia neno ukiwa ndani, utafurahia wokovu wa Bwana ukiwa ndani ya Kristo. Tuendelee.
16. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi.
Haleluya. Mtu mmoja alifanya karamu kubwa na akaalika watu wengi. Tuendelee.
17. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu mmoja alifanya karamu na akaalika watu wengi. Huyo mtu ni nani? Bwana asifiwe. Huyo mtu ni rafiki yako, ni mchungaji ama ni nani aliyefanya hiyo karamu? Yesu aliongea kuhusu Mungu ya kwamba Mungu akiwa mbinguni alifanya karamu na akaalika watu wengi. Alipomwachilia Yesu Kristo mwanaye aweze kufariki, alikualika wewe, akanialika Amealikwa katika ufalme wa Mungu na Mungu mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba akawaalika watu wengi. Alipowaalika watu wengi, akatayarisha ile karamu, maana kuna mwaliko. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alileta wokovu, katikati ya wokovu alileta uzuri wa wokovu, na ndio sababu uzuri wa karamu ni maamkuli unapoenda kukula kwa ile karamu. Mungu akaleta wokovu, akaleta ukombozi, akaleta uponyaji ndani ya ule wokovu, akaleta mambo mengi ndani ya ule wokovu, akaleta baraka na ufanisi katika ule wokovu, ili kwamba ule wokovu uweze kuwa na ladha, ili unapoingia kwenye wokovu ukutane na ladha ya wokovu. Bwana asifiwe. Mungu alipoleta wokovu, angeleta wokovu na aje uponyaji nje, tungekuwa tumeokoka lakini bado tunateseka. Lakini akasema kando na wokovu, kando na watu kuokoka, unapoingia kwenye wokovu utaingia kwenye karamu ya wokovu. Kuna mazuri ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazuri mengi ya wokovu kuliko mazuri yaliyo nje. Kuna baraka nyingi, kuna furaha nyingi ndani ya wokovu kuliko furaha iliyo nje ya ulimwengu. Najua siwezi pata amen, lakini Roho ananihubiria, mimi niko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisema leo tunahubiriwa pamoja na nyinyi. Nilisema siku nyingine hata mtu akitokea hapa aniambie hii wokovu unasemanga hakuna na hakuna mbingu iko, nitaamua kukaa katika wokovu, maana nimeona matunda ya wokovu. Hata kama hakuna mbingu inaendwa, nitasema hata kama hakuna mbingu, wokovu ni mtamu kutoka kwa dunia. Bwana asifiwe. Kumuishia Yesu, kumhubiri Yesu, kumwimbia Yesu, kumtolea Mungu ni tamu kuliko nje ya dunia. Kwa hivyo hata kama mtu aniambia hakuna mbingu tunaenda, nitamwambia ninafurahia katika wokovu na nitakaa katika huo wokovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wokovu wangu unawekwa katika misingi ya kwamba Kristo ndiye Bwana. Kwa hivyo ninapomuishia huyu Bwana, kwa sababu najua ana provide na kila kitu yote nataka, hata mambo mengine ikae hapa duniani, najua niko na furaha nikingojea uzima wa milele. Yesu akamwambia nini? Mtalipwa mara 100 duniani na juu mbinguni mtapata uzima wa milele. Hiyo ndio matunda ya wokovu hapa duniani. Hiyo ndio furaha na karamu ya wokovu. Kama bado hujaanza kufurahia karamu ya wokovu, bado hujaingia katika ule ufalme ulioitiwa karamu. Bwana asifiwe. Nikaambia mtu mwingine, wokovu kwangu si kung'ang'ana, bali ni furaha. Kama bado unang'ang'ana ili usimame katika huu wokovu, inamaanisha kuna question mark, kuna kitu inatendeka ndani ya maisha yako. Umesimama katika sehemu ya katikati, bado hujaingia kwenye lango mahali kuna pati. Bwana asifiwe. Jua watu wengi hawajanisikia wenye nimesema. Nimesema wokovu si mang'ang'ano. Wacha, okay, unaweza ng'ang'ana kwa mambo ya dunia maana unataka ubarikiwe. Lakini tukiondoa baraka, tuondoe uponyaji, tubaki na kile kitu inaitwa wokovu. Wokovu si mang'ang'ano, wokovu ni furaha. Na kama haufurahiki wokovu wako, kuja nikuombee siku ya leo, utoke hapa karibu na nini, uingie katikati kwenye kina cha wokovu. You will know what it means to rejoice in Christ. Bwana asifiwe. Kama kuna Mkristo haujajua jinsi ya kufurahia ndani ya Bwana, inamaanisha kuna kitu bado umebakisha. Kama hujajua kububujika ndani ya Bwana, kuna kitu umebakisha. Ingia ndani ya wokovu kabisa, utajua vile namaanisha nikisema wokovu ni furaha. Kwa sababu gani? Wokovu haulinganishwi na kile ambacho unapata kwenye wokovu. It's not like sio kama kazi tunaofanya tungojee mshahara mwisho wa mwezi. Wokovu is something you choose for yourself and you live for it by your own choice. Unajichagulia mwenyewe na unaishi ndani ya wokovu kwa chaguo lako mwenyewe. Pale ndipo utakapopata furaha ya wokovu, ya kwamba kila kitu yote ikitendeka, hiyo pia inakuwa furaha kwako. Bwana asifiwe. Maana kila wakati utakuwa ukiona nguvu za Mungu zikikusaidia katika huu wokovu. Kuna mwimbaji aliimba akasema, siyapendi matatizo, lakini nafurahia vile nguvu za Mungu zinaniwezesha kushinda. Hiyo ni ndani ya wokovu. Kwa hivyo turudi kwa our message. Huyu mtu akatengeneza karamu kubwa na akawaita watu Waweze kuja kwa karamu, maana tayari alikuwa ameshamaliza kupika. Tuendelee.
18. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.
Bwana asifiwe. Wote walioalikwa kwenye ile karamu wakaanza kutoa visababu vya kutoenda kwa karamu. Na ndivyo ilivyo kwa siku ya leo kwamba kanisani tumetoa visababu mingi sana ya kutoenda ibada. Tumetoa visababu mingi sana ya kutomsimamia Bwana. Eti mimi ni kijana ama youth, siwezi nikasimamia Bwana. Tulipitia huko, tulikuwa wana youth na Mungu alitupatia nguvu. Kama unataka Mungu akupe nguvu usimame, mwambie Bwana nimekuja nipe nguvu. Atakupatia nguvu, utasimama ukiwa mwana youth. Watu wanakombea vitu za dunia na ufalme wa Mungu. Huyu mtu aliona shamba lake liko na value kuliko ufalme aliyoitiwa wa bure. Akasema mimi naenda kuliona shamba langu. Bwana asifiwe. Mwingine siku ya leo ameamka tu asubuhi, akaangalia huku na huku, akafikiria naenda kuona my boyfriend, naenda kuona my girlfriend, sina wakati wa kuingia kanisani. Kwa sababu gani? You are giving value to the things of this world more than the way you are giving to the work of God. Bwana asifiwe. Ameitwa kwa karamu ndio, akatoa visababu. Na Biblia inaeleza visababu tu. Bwana asifiwe. Katika huu ufalme wa Mungu hakuna visababu. Biblia inasema whomsoever will let him come, anayetaka wacha na aje. Usitoe visababu katika ufalme wa Mungu. Kama unahitaji uokovu, Biblia inasema na uje. Kama unahitaji utukufu wa Mungu, Biblia inasema na uje. Kama unahitaji kumwona Mungu, Biblia inakwambia na uje. Bwana asifiwe. Hakuna visababu katika ulimwengu, katika ufalme wa Mungu. Tuachane na visababu, tuingie kwenye ufalme wa Mungu na tumuishie Mungu fully tukiwa kwenye kina cha wokovu wetu. Haleluya. Nataka nikwambie compound ya yule mzee, maana Biblia inaita compound. Kulikuwa na fence, kulikuwa na gate. Bwana asifiwe. Kuna watu walisikia harufu ya hii nyama na mboga wakiwa nje ya compound, wakiwa karibu kwa gate, lakini hawakukula. Bwana asifiwe. Hata huyu mwenye anasema amenunua shamba juzi, pengine ilikuwa tu hapo jirani hapo kwa huyo jamaa. Angeenda akae tu hapo nje ya huyo jamaa asikize, lakini hata kile walikuwa wanafurahikia ndani. Watu wengine walisikia makelele, watu wakishangilia ndani, maana wanasherehekea, lakini ile sherehe haikuwafikia kwa sababu walikuwa nje. Watu wengi husikia furaha ya Mungu na wasijui furaha. Ndio naanza kuambia, nataka nikufunze furaha ya wokovu ni nini. Watu wengi wanasikia kuna furaha ya wokovu. Mtu anasema mimi vile nimeng'ang'ana, vile nimepata shida tangu niokoke, watu wameniacha, watu wamenifanyia hiki. Hii furaha ya wokovu iko wapi? Bado ungali nje ndugu yangu, ingia ndani ujue furaha ya wokovu. Bwana asifiwe. Bado ungali ndani, mbali na ule moto wa wokovu. Karibia karibu na ule moto wa wokovu. Kuja karibu kidogo, usikie vile moto wa wokovu ulivyo na furaha. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakati Yesu aliwaacha Yerusalemu, wakapanda kwenye nyumba ya juu, chumba cha juu na wakajifungia kule. Yesu alikuwa amewaambia msitoke hapa kabla Roho wa Mungu hajakuja juu yenu. Yesu akaondoka, wakabaki wakiwa na huzuni. Kwa sababu gani? Wanamjua huyu Yesu, wanajua kuhusu ufalme, lakini bado wako nje ya ufalme. They are not connected to the kingdom of God. Walihitaji connection ili wafurahie ufalme wa Mungu. Najua ni ngumu kwa watu wengine kwa sababu naona tuelewani zote. Lakini walihitaji connection ya Mungu ili wafurahie ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia nimeondoka. Na mngejua mngeomba niondoke haraka sana ili akuje atakayekuja aweze kuwaunganisha pamoja na Mungu, ili mkiungana na Mungu muweze kufurahia wokovu huu. Bwana asifiwe. Wakati hujaunganishwa na Mungu na kuanga na uovu na nina uoga. Na nataka kujiuliza, nikienda kuhubiria watasema nini? Nikisimama niseme hiki ambacho nasikia nikitumwa na Mungu watasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata wale walikuwa na uoga wakajifungia kwenye chumba cha juu, lakini wakati Mungu alishuka wakaunganishwa kwenye huu ufalme, wakaonja utamu wa ufalme wa Mungu, wakaacha kuambiwa Yesu kwa Mungu ni kutamu. Yule Yesu akaingia ndani yake, ule ufalme ukaingia ndani yao. Biblia inasema kwamba walianza kunena kwa lugha, wakiwa wanaogopa wakaanza kupiga kelele. Watu wakiwa mbali wakasikia kelele, wakafikiria watu wamelewa. Kwa sababu gani? Walikuwa wameonja utamu wa Yesu. Siku gani utabubujika na utamu mpaka watu waseme umelewa? Bwana asifiwe. Wakati Ana alienda kumwaga roho yake kwa huu ufalme, aliingia kwenye kanisa na hekalu. Hela yakiwa pale, akamuona akiinuanua tu mdomo, kwa sababu furaha ya wokovu, furaha ya ufalme imeingia ndani yake. Akafikiria huyu mwanamke amelewa. Siku gani watafikiria umelewa? Bwana asifiwe. We are very far from this kingdom. Wacheni niwaambie, tuko mbali sana na huu ufalme. Hata kama tunaendaga kanisani, tunahitaji kumwambia Bwana tuunganishe katika ufalme, maana huu ufalme ni lazima uunganishwe ili uonje utamu wa ufalme. Bwana asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa kuunganisha katikati yao na mbingu ili ufalme ushuke. Na Yesu alikuwa amewafunza hii neno ya kwamba ufalme wako na uje. Hawakujua ni nini walikuwa wanahitaji ikuje, walijua ni ufalme tu peke yake. Kumbe kuna mwenye ufalme akiachilia ufalme katika hali ya Roho Mtakatifu, ule ufalme unatoka huko unakuja unaingia ndani yako, unaanza kutembea na ufalme ndani yako. Bwana asifiwe. Mtu anayetembea na ufalme ndani yake huwa haasi ule ufalme. Ni kweli. Kwa hivyo kama unauasi huu ufalme, ujue hautembei na ufalme ndani yako. Hakuna ambassador yoyote atakayetuma nchi fulani na aende aanze kuasi ile nchi imemtuma. Bwana asifiwe. Kanyaga katika embassy ya Amerika uambie mfalme wao ni mbaya, uone venye utatolewa kule. Kwa sababu yule ako pale alipresent ule ufalme wake, maana tayari hata kama ako Kenya ako ndani ya ufalme uliomtuma. Na he will stand for the kingdom, he will fight for the kingdom, he will talk good and well of the kingdom that he is representing. Hello? Kama sisi tunakaa katika ufalme wa Mungu, kama we are ambassadors of the kingdom of God, hii mambo ingine nje ya ufalme inatoka wapi? Tunaasi ufalme ambao umetusimamia. Tunaasi ufalme ambao umetupatia amani, ambao umetupatia uhai na uzima kila siku. Are we rebelling against the kingdom that has put us in this world? Are we rebelling against the kingdom that has given us power and life? Are we rebelling really? Bwana asifiwe. Tunaasi ufalme uliotuita. Hilo jambo ambalo unaona ukitoka nje na kando ya ufalme, unaenda unatenda, unaasi ufalme, unamuasi mfalme. Yesu akasema ni heri wale wanaokula huu mkate wakiwa ndani ya ufalme. Heri wale wanaoimba nyimbo wakiwa ndani ya ufalme. Heri mchungaji anayehubiri akiwa ndani ya ufalme. Maana kama Pastor Andrew anahubiri akiwa nje ya ufalme, sitapata malipo ya mahubiri yote niliyofanya. Lazima niingie ndani ya ufalme ili ufalme unilipe. And if I go against the kingdom that has sent me, I will get nothing from what I'm doing today. I will sweat but sweat for nothing. Bwana asifiwe. Ile sadaka dhabihu unaotoa, make sure umeunganishwa na ufalme. Siku moja utalipwa. Biblia inasema tupa mkate kwenye maji mengi, na siku nyingi zijazo utapata thawabu yake, utaupata ukiwa umeincrease. Lakini kama tunamtumikia Mungu, tunatoa katika ufalme wa Mungu na hatujaunganishwa na ule ufalme, tuko mbali sana na kuitisha baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Yesu, tunajua Biblia inasema ukitoa utafanyiwa nini. Biblia inasema ukimtumikia Mungu utafanyiwa nini, lakini haifanyiki kwetu kwa sababu tunahudumia ufalme ambao tayari tuko nje yake. Tunakula mkate wa ufalme tukiwa nje ya ufalme. Yesu akasema heri yule anayekula mkate akiwa ndani ya ufalme. Na kwa sababu tuko nje ya ufalme, ndio sababu tumejaza his excuses. Tumefanya hivi, nimekufanya hivi Mungu. Ingia katika ufalme, hautaitisha, utapewa bila kuitisha. Maana ule ufalme is a kingdom of providence. It will provide even without you asking for provision. Ile ufalme itakupea hata kabla hujauliza kile unataka. Maana Biblia inasema hata kabla hujaomba Mungu huwa anajua. Lakini atajuaje kama unaomba ukiwa nje ya ufalme? Hiyo ndio sababu umeomba na upati, kwa sababu umeomba ndio, lakini uko nje ya ufalme.
Tokao kando na huu ufalme. Mkate wote ukulwao nje ya ufalme hauna malipo. Bwana asifiwe. Kazi yote ifanyayo nje ya ufalme, hata kama uliji-excuse uende uone shamba yako uliyolima, hatuambii huyo mtu alipoenda kuona shamba kama aliipanda ama alifanya nini, kwa sababu alienda kuona kando ya ufalme, alienda kuona kando na sherehe za ufalme, aliona shamba lake ndio. But what after seeing the farm? Kuna kitu kilitendeka? Hakuna. Bwana asifiwe. Hayo mambo ambayo tumetenda nje ya ufalme, they don't give us results. Na kama itapeana matokeo, ni matokeo mabaya, matokeo ya kujuta na kulia. Lakini jambo lote lililofanywa ndani ya ufalme wa Mungu liko na matokeo, na matokeo yake ni furaha, matokeo yake ni kusherehekea. Kwa hivyo tugeuke, tutoke nje ya ufalme, tuingie ndani, tutoke kwenye lango. Bwana asifiwe. Tuingie ndani. Daudi akasema ataingia langoni lake na hata pia malangoni. Bwana asifiwe. Tuingie kwenye lango la wokovu vizuri sana. Tuingie ndani pale, tukae katikati ya ule wokovu, tukae katikati ya ufalme wa Mungu. And I tell you the truth, watu wengine wakifurahi hata wewe utafurahi, wengine wakibarikiwa utabarikiwa, na zaidi ya baraka zote utaona ufalme wa Mungu, maana hicho ndicho kiini cha wokovu. Kiini cha wokovu sio kuwa mhubiri, sio kuwa mwimbaji, sio kuwa na fedha, ni ufalme wa Mungu uliowekwa kwa sababu yako. Na kama mfalme huyu alikuwekea ufalme kwa ajili yako, tung'ang'ane, tupiganie huu ufalme ili tupate ufalme. Simuliona juzi waking'ang'ania ufalme wa hapa duniani, and they gave everything that they had to receive the kingdom of this world. Bwana asifiwe. Kwa nini usitoe kile ulicho nacho upate ufalme wa mbinguni? Maana wengine wako wanalala, wengine mabibi zao walikuwa wanaona baada ya miezi 2, miezi 3, watoto wao wanaona baada. Kwa sababu gani? Wanatafuta ufalme. Wewe unatafuta ufalme gani? Kama mtu mwenye nyama kama wewe anaweza kuamua kutafuta ufalme wa nyama, ufalme wa ulimwengu huu ambao unaisha, hata ukai baada ya miaka 5 unaondoka kwake, lakini anaamua asione watoto wake, asione bibi yake, atafute ufalme ili aukamate na mkono kwa miaka 5. Na wewe uliye unatafuta ufalme wa milele, how much more is it supposed to be kwako wewe unayeutafuta ufalme wa milele? Kama wamekuonyesha that zeal, hiyo bidii, na tuwe na bidii zaidi kwao mara 10, kwa sababu sisi tunapigania ufalme wa milele unayedumu na kudumu na kuishi. Endelea.
19. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.
Endelea tu.
Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika.
Bwana asifiwe. Biblia inasema mwingine akasema, nimenunua ng'ombe na kwenda kujaribu kama zinajua kulima. Nimeoa mke mrembo sana, siwezi nikamwacha. Na nimekuambia kama walimwengu waliacha bibi zao warembo, na ni warembo sana. Ushaona bibi hao hapo? Wameacha nyumbani, wameenda kupigwa na baridi huko na jua huko Northeastern, kwa sababu wanatafuta ufalme. Naye akasema kwamba nimeoa mke siwezi kuja. Mwingine akasema ninaenda kulima kujaribu ng'ombe zangu siwezi kuja. Biblia inasema yule mtu aliyetumwa akarudisha habari kwa yule aliyemtuma. Bwana asifiwe. Habari huwa inarudishwa kila siku na malaika. Kuna malaika aliyetumwa kwa ajili yako, kuna malaika aliyetumwa kwa ajili yako, kuna malaika aliyetumwa kwa ajili yangu. Na ni lazima arudishe habari. Anaporudi kwa Mungu kila siku jioni, anarudisha habari gani? Bwana asifiwe. Maana silisema siku nyingine hapa, tuenda tunaingia kwa kile nyumba tunaweka ile mataa yenye haionekani vizuri, that they may conceal you, ili usionekane wakufiche. Lakini hata huko ndani ujue kuna malaika anatumangwa kila mtu kila siku na anarudishanga habari jioni kwa Mungu. That is biblical. Unataka nikuonyeshe kwa Biblia kwamba kuna malaika hurudisha habari jioni. Kwa hivyo unapoenda uingie kwa vinyumba vya ndani, ufanye chochote unafanya, ujue kuna mtu aliyetumwa kwa ajili yako, kukualika kwa ajili ya ufalme, na ni lazima atarudisha ripoti kwa yule aliyemtuma. Bwana asifiwe. Fanya kile unataka kufanya. Hata Biblia inasema kijana, furahia ujana wako wote, lakini ukumbuke kuna siku ya wokovu na kuna siku ya kuingia kwenye Kwenye ufalme wa Mungu na kuna siku ya hukumu. Malaika akarudisha ripoti, akasema wote ulionituma. Yule mtumwa akarudisha ripoti, akasema wote ulionituma wamekataa. Bwana asifiwe. Kuna ripoti ya kila mtu kurudishwa mbinguni. Haijalishi mko billions wangapi, Mungu ako na uwezo wa malaika 10. Mungu ana uwezo na ana uwezo wa kuwapatia makao. Si watu wote wataenda wakae juu mbinguni. Huko makao yaliko ya kila mtu. Malaika wameumbwa wengi sana, anatuma kwako, anatuma kwangu, anatuma kwa kila mtu ili arejeshe habari zake jioni. Hakuna habari yako yenye Mungu hana. Mimi pastor wako anaweza kosa habari yako, mtu mwingine anaweza kosa habari yako, na sitaki kupata habari yako, kwa sababu nikipata habari yako itanipeleka nje ya ule mji ambao ni ufalme wa Mungu. Lakini kuna mmoja ambaye ako na ripoti na habari za kila mtu, ambaye ni Mungu Baba. Ukitenda chochote unatenda, ujue kuna mtu atakayerudisha ripoti. Biblia inasema aliporudishiwa ripoti akakasirika. Na hapo ndipo tulipo. Unafikiria Mungu amekasirikaje masaa ya jioni anaporudishiwa ripoti saa 12 na malaika? Na akirudishiwa anatuma tena. Wanaingia wanakukuta usiku mahali umeenda. Kwa hiyo tu nyumba kwa ndani huko. Wanakuona, wanakusikiza, wanarudisha tena kesho yake saa 12. Wanamwambia Mungu nimekuja. Yule mtu tu uliyenituma kwake, huyu mtu anafanya hiki, huyu mtu amesema hiki, huyu mtu anafikiria hiki. Maana wana uwezo wa kuona hata mawazo yako, warudishie aliyewatuma ripoti. Wakarudisha ripoti. Yule mwenye mboga akakasirika sana, mwenye nyumba akakasirika sana, maana amejitoa, amekualika, amekutengenezea pati, amekutengenezea njia ya kuingia kwa pati, na akafagia kila mahali pote, anakungojea kwa pati, umekataa. Akarudishiwa ripoti na akakasirika. Bwana asifiwe. Mungu mbinguni amekasirika. Na hilo nitawaambia mpaka wakati watu watabadilika. Mungu aniambie sijakasirika. Mungu akiwa kwenye kiti chake cha mbingu amekasirika, maana ametumana ripoti na ni hakika amerudishiwa ripoti. Maana aliyetuma ni mwaminifu, hataepesha, hata kuficha, hata kuwasema venye ulivyo. Kama umejificha kwangu ni sawa, lakini kuna mmoja mwenye hataficha, ataenda aseme ako namna hii huyo mtu. Huyo kijana, huyo msichana, huyo mama, huyo mzee ako namna hii, atakutoa nguo huko mbele. Tunashindaka hapa tukisema tumetolewa nguo, tunaogopa kuenda mahali hati hao watu wananitoa nguo. Sasa wacha huko, umetolewa hapa. Mbinguni umetolewa nguo zote, hauna nguo mbele za Mungu. Anakujua, anakuelewa, anajua maongeo yako, anajua mawazo yako unayofikiria. Maana mimi unaweza kunificha mawazo yako, lakini Mungu hafichiki chochote. Anapoingia mahali kule, anapotumana ripoti yako, akirudi anamwambia yule uliyenituma kwake, hivi ndivyo amefanya siku mzima. Anaweka kasinema ya kuonyesha, na hivyo ndivyo itakuwa siku ile ya hukumu. Kila mtu anatoa hukumu yake yote. Utajisema, hata malaika sasa atakuja kusema, wewe mwenyewe utajisema, nilifanya nikafanya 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 hivi, kwa sababu malaika atakupatia video yako, atakukumbusha kila kitu. Maana akili za binadamu za kusahau, lakini malaika hawezi sahau, na kila mtu ako na malaika wake. Bwana asifiwe. Hilo lenye ulituficha tutasikia siku hiyo tukiingia mbele ya kiti ya Bwana. Na hiyo siku itakuwa mbaya sana, kwa sababu ni siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Wakati hizo vitabu zikiitana, unafikiria hizo vitabu rekodi yake inatengenezwa na nani? Na malaika wa kila mtu aliyetumwa. Kwa hivyo you are not safe. Where you are, you are not safe. Where you are, you are not hidden. Haujafichika, hauko kamilifu na hauko safe, hauko salama mahali ulipo. Maana malaika ako anakuona, anapeleka habari zako juu mbinguni. Malaika hajatumwa kuja kukuuliza, ametumwa arudishe habari. Na akikuja akimaliza anarudisha habari zake. Kwa hivyo yule mtu alirudisha habari na mwenye mboga akakasirika sana. Endelea.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Bwana asifiwe.